Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Basi kwa upande mwingine wameweza kuzungumzia kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa ikimkabili ndugu Haji Sunday Manara. Sote tunafahamu Haji Sunday Manara ni afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo tunashuhudia Haji Sunday Manara tarehe 21 ya mwezi Julai mwaka 2022 kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu. Basi kwa upande mwingine waliweza kumfungia ndugu Haji Sunday Manara kuto kujihusisha na masuala ya mpira mpaka miaka miwili ipite na kupigwa faini ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona mpaka sasa tunapoongea tayari miaka miwili imeshatimia na adhabu ya Haji Sunday Manara imeweza kumalizika, na tunashuhudia kwa upande mwingine kupitia afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo ameweza kuthibitisha kwamba Haji Sunday Manara kwa sasa yupo huru kuendelea na shughuli zake za kimpira kwa sababu ameweza kutimiza ile faini kwa kulipa ile faini ambayo kwa upande mwingine alitakiwa kuilipa, bila kusahau kwa upande mwingine alikuwa nje ya mpira kwa kipindi cha miaka miwili. Sasa kupitia Clifford Ndimbo, afisa habari wa TFF, ameweza kufunguka na kusema hivi: baada ya ndugu Haji Sunday Manara kuweza kukamilisha kuitumikia adhabu ya miaka miwili kuto kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu pamoja na faini ya shilingi milioni 10 kwa mujibu wa hukumu, basi anaweza kuendelea na shughuli zake. Kwa hiyo tunaona kupitia TFF wameweza kuthibitisha kwamba ndugu Haji Sunday Manara kwa sasa yupo huru na kwa upande mwingine anaruhusiwa kujihusisha sasa na masuala ya mpira kama klabu ya soka Yanga itaendelea kumhitaji. Kwa hiyo tunaona kupitia press conference ambayo Haji Sunday Manara ambayo ameweza kuifanya siku ya jana, basi kwa upande mwingine ameweza kuthibitisha kwamba yupo huru na ataendelea kufanya shughuli zake za kimpira kama afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Ikumbukwe Haji Sunday Manara amewahi kupita katika klabu ya soka Simba kama afisa habari na aliweza kuondoka, na tunaona kwa upande mwingine mara baada ya kuondoka katika klabu ya soka Simba akaweza kuhamia upande wa pili ambao ni Young Africans, na sasa Haji Sunday Manara ameweza kufunguliwa na kurejea tena kufanya shughuli zake za kimpira. E bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau unayefuatilia chaneli yetu, tuambie neno la comment taarifa za ndugu Haji Sunday Manara kufunguliwa kujihusisha na masuala ya mpira, wewe umezipokea vipi? Shuka eneo la comment kwa comment, na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.